Hebu chapa tena makofi kwa Yesu tafadhali. Ninaamini uko tayari kulisikia neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ni uzima. Kuna uzima unakwenda kuingia ndani yako wakati mtumishi wa Mungu Reverend Baho Isaya akipita mbele. Simama juu, mchapie Yesu makofi. E Yahweh, e Yahweh usifiwe. E Yahweh, e Yahweh usifiwe Yahweh. E Yahweh usifiwe. E Yahweh, Yahweh usifiwe. E Yahweh, e Yahweh usifiwe Yahweh. Imba basi kidogo. E Yahweh, e Yahweh usifiwe. E Yahweh, e Yahweh usifiwe Yahweh.
Haleluya. Bwana asifiwe Kimuli. Hebu msalimie mwenzako, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie tena Yesu anakupenda. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Kama walivyosema, mimi naitwa Isaya. Haleluya. Na kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ni watu ambao tumezaliwa hapa na tukasomea hapa darasa zile za kwanza kwanza. Kwa hiyo Kiswahili hiki ni cha kwanza. Baadaye nikaenda Rwanda, kachanganya ka Kifaransa kidogo. Nikarudi Kenya, sasa Kiswahili kikawa maji. Sasa mtanihurumia kwa sababu sitaongea vizuri Kiswahili kama wewe unachoongea. Lakini Roho wa Mungu atatuwezesha na kitakuwa kizuri na kitaeleweka. Sema amina. Bwana asifiwe. Leo ninataka kuwapa storia za watu wawili. Storia ya kwanza haijaandikwa kwenye Biblia. Storia ya pili imeandikwa kwenye Biblia. Haleluya. Nataka mnaweza kukaa watumishi wa Mungu. Storia ya kwanza au ni habari ya mtu anayeitwa Mutokambari. Sio Mutokambari yule unayemfahamu, ni mwingine ambaye Mungu alimbariki na ni mhubiri wa Injili. Lakini huyo kijana sio kwamba alikuwa hivyo, maana wazazi wake walikuwa ni watu ambao wanaishi maisha ya kawaida na maisha ya chini, sio juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu walikuwa wanaishi sio mjini, ni kijijini. Haleluya. Lakini walikuwa wanampenda Mungu sana, na wengine walikuwa wanamtumikia Mungu, na wengine walikuwa ni wenye maombi, familia yake. Bwana asifiwe sana. Sasa siku moja, kwa sababu mama yake alikuwa mwenye maombi, siku moja mama yake sasa akaenda kwa maombi. Yalikuwa ni maombi ya kufunga, na baadaye jioni ni mkesha. Ilikuwa Friday. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako anakupa habari historia ya Mutokambari. Lakini mama yake alikuwa na ujauzito. Alikuwa amebeba ujauzito wa huyo kijana sasa Mutokambari. Wakati wanaomba maombi ya kufunga, wanasubiri jioni ifike mkesha uwe, mtoto akaanza ile ya kupiga piga kutaka kuzaliwa. Mnahitaji hiyo? Akasikia uchungu. Maombi yanaendelea na wanasubiri mkesha. Akasikia uchungu. Sema jamaa, nasikia uchungu. Nasikia uchungu. Nini? Wengine wakisema labda anataka kujifungua. Wakaangalia tumpeleke wapi? Wakamtoa hapo kanisani, wakamkimbiza kuna nyumba.
Zilikuwa karibu na kanisa juu, mtoto akazaliwa. Sasa alipozaliwa watu wakaangalia, amezaa nini? Kijana au mwanamke? Sijui mnaita hivyo. Wengine wakasema ni kijana. Wengine wakaangalia wakahakikisha wakasema ni kijana. Wakaanza kujiuliza, na huyu kijana atakuwaje? Atatoka nini? Atafanya nini? Maisha yake yatakuwaje? Kijana akafanya nini? Akazaliwa. Wengine wakapiga vigelegele, yululululululu, amezaliwa mtoto. Wengine wakasema hongera, mtoto akazaliwa. Sasa huyo mtoto ambaye ni Mutokambari ndiyo mimi. Bwana asifiwe sana. Ndiyo mimi. Nilizaliwa wakati wa maombi, wakati wanasubiri mkeshi. Sasa ile kanisa ya Mungu Mwema hapo. Bwana asifiwe sana. Nikapandishwa sehemu fulani, si majina nitayakumbuka maana amenihadisia kila kitu. Mtoto akazaliwa. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana wakati tunazunguka nchi mbalimbali na wakati tunahubiri miji mbalimbali, siku moja Roho Mtakatifu akanikumbusha, wewe rudi kule ulikozaliwa, peleka habari njema, peleka baraka na utamke baraka. Haleluya! Injili ya Yesu ifike pia. Bwana asifiwe sana. Ndiyo nikaanza kufikiria kweli, ile sehemu ambayo niliona mwanga kwa mara ya kwanza ni nyumbani nimerudi. Bwana asifiwe sana. Sehemu ile nilitoa sauti ya kulia. Unajua mtoto akizaliwa lazima alie. Sehemu nililia mara ya kwanza ni hapa, ndio maana nimerudi. Bwana asifiwe sana. Na sehemu mikono iliyonipokea kwa mara ya kwanza kwa ulimwengu, wakati naingia ulimwengu, hiyo mikono ni ya Kimuli. Bwana asifiwe sana. Sehemu nilichanjwa mara ya kwanza hapa hapa, na sehemu nilianzia kusema mama, baba, mmoja, mbili, ni hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu alibadilisha mambo, ndiyo maana sasa nikatii sauti ya kusema twende, twende Kimuli. Bwana asifiwe sana. Wiki iliyopita tulikuwa Kampala na mtumishi wa Mungu Bishop. Tulikuwa huko, kulikuwa na mkutano wa viongozi. Nikamwambia Bishop, tunaenda Kimuli. Yeye akasema kabla niende Mwanza, ninaenda moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeye akatangulia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Kimuli, nawashukuru sana kwa kutupokea. Bwana asifiwe sana. Wachungaji wa Kimuli. Sasa nikisema Kimuli na kwenda mmo humo humo na Kikukuru huko wote. Nikisema ni Kimuli, yani ni jina tu, nimesema Kimuli kwa sababu mkutano unaitwa Kimuli Miracle Festival. Bwana asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, je, mnatukaribisha? Je, mna furaha? Mnafurahia watumishi wa Mungu wamerudi hapa? Bwana asifiwe sana. Na mimi ninataka nikutangazie kwamba Mungu anayetutumia tutumikisha kila sehemu hajabaki, bali yuko hapa na sisi. Na ninataka nikwambie, ukiamini leo utaona mkono wa Bwana. Acha yale mambo ya kuzoea. Mungu ni Mungu wa miujiza, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayeokoa, ni Mungu anayebariki. Anabadilisha maisha, anabadilisha maisha. Hebu tusome Biblia, nikwambie hadithi nyingine ya Biblia sasa, historia ya Biblia. Nani mwenye Biblia ya Kiswahili? Afungue kitabu cha Marko. Kama una Biblia ya Kiswahili wakupe Marko sura ya 5. Uone nguvu za Mungu ndio tuombe. Hebu nikwambie, labda una shida, labda una tatizo, Labda unahitaji. Yule alikuwa anatusomea asubuhi, kama yupo atusomee. Labda uliomba muda mrefu, unasubiri Mungu. Nina habari njema leo hii kwamba Mungu yuko mahali hapa na yuko tayari kukutana na wewe. Sio mwanadamu, ni Mungu. Hebu soma Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Nasoma. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu.
Akakutana na mtu ambaye yuko makaburini mwenye pepo mchafu. Endelea.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Hakuwa anaishi kwenye nyumba, alikuwa anaishi makaburini,
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
na walijaribu akashindikana. Sasa hakuna wa kumuweza tena, hata minyororo na kata kata na chana kabisa.
hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Walimfunga mara nyingi kwa pingu na minyororo,
Akaikata kata ile minyororo
akaikatakata ile minyororo, maana alikuwa na nguvu za mapepo,
na kuzivunja vunja zile pingu,
na kuvunja vunja zile pingu,
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
na hakuna mtu yeyote aliyekuwa na nguvu za kumshika.
Na siku zote usiku na mchana
Maisha yake sasa, siku zote, usiku na mchana,
alikuweko makaburini na milimani,
ayuko makaburini na milimani.
akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Kazi yake ni kupiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Akamwona Yesu kwa mbali siku moja,
alipiga mbio akamsujudia.
akaja mbio akamwabudu,
Akapiga kelele kwa sauti kuu akisema,
akisemaje?
nina nini nawe,
Nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Kwa sababu Yesu alikuwa amemwambia,
Yesu alikuwa amemwambiaje?
ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Ewe pepo mchafu, mtoke mtu huu.
Akamuuliza, jina lako nani?
Na akamuuliza, mko wewe unaitwa nani?
Akamjibu, jina langu ni Legion.
Wakasema ni wengi sana, Legion ni wengi sana.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Ndiyo,
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
ndiyo,
Pepo wote wakamsihi Yesu wakisema, tupeleke katika nguruwe wale tupate kuwaingia wao.
ndiyo, ndiyo.
Yesu akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote la nguruwe likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata nguruwe 2,000 wakafa baharini.
Wakaingia, ndiyo, wote. Nguruwe 2,000 zote zilijawa na mapepo yaliyotoka kwa mtu mmoja.
Wachungaji wa wale nguruwe wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani.
Wakakimbia, ndiyo
Watu wakatoka walione lililotokea.
maana walikimbia wakisema, jamani, njooni muone yule aliyeshindikana amekutana na mwana mme.
Yes. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye yule aliyekuwa na lile jeshi la mapepo.
Ndiyo. Ameketi, amevaa nguo, ana akili zake.
Wakaogopa.
Hebu rudia, ameketi.
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo.
ameketi, ameketi, ameketi,
Jambo la kwanza amefanya nini? Ameketi, ametulia, ana amani. Sasa ameketi,
amevaa nguo,
amevaa nguo. Yalikuwa matatu. Ya kwanza
ana akili zake,
sawa, na ana akili zake. Hebu mwambie mwenzako, ameketi,
ameketi,
amevaa nguo na ana akili zake.
amevaa nguo na ana akili zake.
Hiyo ndio stori ya pili nataka nikwambie, na ni habari ambayo ni ya kushangaza sana, na hiyo habari inaonyesha nguvu za Mungu kwamba ziko tofauti na nguvu za wanadamu. Bwana asifiwe sana. Wanadamu anaweza kuahidi kitu lakini asitimize kwa sababu na yeye ameshindwa. Siku moja sehemu nilikuwa nasomea secondary school, kulikuja wa missionary kutoka California.
Wakaja kundi kubwa, na hiyo siku mimi nilikuwa naongoza praise and worship. Kwa hiyo wakanipenda sana, wakasema lazima uje Amerika, usomee Amerika, ili ukirudi wasaidie wenzako. Wakasema, je, kuna mtu wa familia hapa tumuombe? Nikasema ndio. Na kuna mchungaji yupo wako? Ndio. Kwa hiyo nikaenda nikawakutanisha na familia na mchungaji. Wakasema sasa tunawaahidi huyu kijana akirudi atakuwa ni mtu ambaye amesoma vizuri, atasomea kwetu. Utakataa wakikwambia kusomea kule? Kwa hiyo nilikaa, yani miguu haiko chini. Nasema hai, sasa ni California, nasomea kule, hawa watalipa vyote na nirudi. Yani waliniahidi, lakini ile ahadi mpaka sasa haijatimia. Walipoenda sikuwaona tena. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kuahidi na asifanye nini? Asitimize. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu labda hawezi, maana watu hawawezi. Mtu anaweza kuambia nitakusomesha, nitakusaidia, na baadaye anakutana na matatizo. Ukimwambia anakuambia jamani, samahani, nilifikiri nitafanya, lakini kwa hali yangu hii, basi vumilia, nenda mtumainie Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama wazazi wako wanakupenda au familia yako inakupenda, kuna mambo wanaweza jaribu na wasiweze kutimiza. Lakini Yesu, lakini Yesu, nasema Yesu, lakini Yesu, haleluya, akiahidi anatimiza. Usifikiri huyu kijana alikuwa hapendwi au alikuwa hana familia au alikuwa hakuna watu wa kumsaidia. Walikuwepo. Alipoanza kuumwa walimsaidia, walijaribu mpaka akashindikana. Biblia inasema walijaribu na kumfunga kwa kamba, na kamba zikafanya nini? Akawa anazichana kata kabisa, ni kuzichana ni kuzikata, akazikata kata. Wazazi wako wanaambia watu, jamani, tusaidieni, kijana wetu hayuko sawa, je, tufanye nini? Wakakimbia kwa waganga, ikashindikana. Wakakimbia kwa watu wengine wote, ikashindikana. Kwa hiyo jibu likasema, tuwe tunamfunga kwa kamba na minyororo, tumweke ndani, maana akitoka nje anatuaibisha. Mapepo yaliingia. Ukiona watu wanafanya vitu tofauti, jue kuna nguvu za giza ziko nyuma yao. Ulioana na mwanamke au na kijana wakiwa vizuri kabisa, lakini baadaye unakutana ni magomvi, ni ngumi, jua kuna nguvu za shetani zimeingia. Unazaa mtoto wako unamlea, akishakuwa tu anaanza kuvuta bangi, anaanza kupigana, anaanza kufanya matendo ambayo sio ya kawaida. Jua kuna nguvu zingine zimeingia, na hizo nguvu zinaweza kushindikana kwa mwanadamu, lakini kuna jibu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hiyo minyururu akakata. Kumfungia na ndani ya nyumba haiwezekani. Kujaribu kuweka pingu anakata. Watu wote akawashinda. Akaelekea milimani, akaelekea makaburini. Usiku yuko makaburini, mchana yuko milimani. Kazi yake ni kujikatakata na jiwe akipiga kelele. Hana amani, hana furaha. Shetani aliyakaba maisha yake. Hebu nyosha mkono wako, sema: Baba Mungu, unikumbuke. Baba Mungu, leo hii nione nguvu zako. Baba Mungu, leo hii Familia yangu ione nguvu zako, watoto wangu, mume au mke wangu aone nguvu zako, kijiji hiki tuone nguvu zako. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini siku moja watu wamekata tamaa, watu hawafuatilii tena, hakuna wa kumfuata tena, hakuna wa kumfunga kamba tena. Siku moja Yesu sasa anavuka, Yesu anapita, Yesu anavuka. Siku moja Yesu anapita, Yesu anaelekea sehemu fulani. Haleluya! Akapitia ile njia. Biblia inasema alipomwona Yesu akakimbia, akaja kumwelekea Yesu, akamsujudu. Huyu Yesu ni wa aina gani? Mpaka mapepo yanatii kabla hata atamke. Huyu Yesu ni nani? Mpaka nguvu za majini zinatii. Huyu Yesu ni nani? Mpaka nguvu za mapepo zinatii. Huyu Yesu ni nani? Mpaka wachawi wanatetemeka. Huyu Yesu ni nani? Anayeweza yasiyowezekana, yaliyoshindikana kwa wanadamu, huyu Yesu anayaweza yote. Biblia inasema kwa sababu Yesu ana upako na ana nguvu, yule akaja mbio na kusujudu na kunyenyekea. Unajua neno Yesu aliyomwambia? Alikemea pepo mchafu, mtokeni mtu huu. Haleluya! Mapepo yakapiga kelele, mapepo yakapiga kelele, na tayari Yesu amesema neno moja na hatarudia tena. Amesema lazima yatii. Ninatangaza mji huu, ninatangaza kijiji hiki, ninatangazia watu haya. Wewe sikio unayesikia, kuna nguvu katika neno la Mungu. Ninatuma neno la Mungu katika masikio yako na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja madhabahu yote ya shetani, ninavunja nguvu za waganga, ninavunja nguvu za wachawi. Kuanzia sasa ninatuma moto wa Yesu. Sema amina, ushangilie, piga makofi na vigelegele. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninavunja nguvu zote za giza na minyororo yote iliyokufunga, ninakufungua sasa kwa neno la Mungu na kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Kuanzia sasa maisha yako yabadilike. Wewe ni kijana, umeumbiwa kumtumikia Mungu na kusaidia familia yako na kuendeleza maisha yako, lakini shetani amekuiba. Sasa wewe ni mlevi, sasa wewe ni kuzurura tu. Kuanzia sasa tulia, kuanzia sasa tulia. Biblia inasema mapepo yakatetemeka na kukimbia kwenye nguruwe. Maisha yako, mwambie mwenzako, maisha yako yana thamani zaidi ya mambo mengi, zaidi ya pesa, zaidi ya nguruwe. Watu wengine wanagombana tu kwa sababu ya uwanja, viwanja, ardhi. Sema hii ni sehemu yangu. Wanauana, familia wanauana, hii ni kahawa zangu. Lakini maisha yako yana thamani zaidi ya vitu vyote unavyoviona. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja tu Yesu kuruhusu mapepo yakaingia kwa nguruwe, inamaanisha maisha yako yana thamani zaidi ya vitu vya thamani vyote. Ndio maana Yesu alikufia pale msalabani. Yohana 3:16 inasemaje? Biblia inasema kwa maana jinsi hii, hebu tuseme wote mnaijua, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima, uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa kwa ajili yako, alimtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminiaye, ampokeaye, amkubaliaye, amfunguliaye. Mungu ametoa. Nyosha mikono na upokee, fungua moyo wako na upokee. Mungu ametoa. Ukimpokea, ukimwamini, hautapotea, bali utakuwa na uzima wa milele. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Piga Yesu makofi. Biblia inasema wale wachungaji walikuwa wanachunga zile nguruwe, walikimbia sana na kuambia watu wengine habari walizoziona. Wakawaambia watu wengine, jamani, kuna mtu ambaye anaitwa Yesu yule Mnazareti. Alifika pale akakutana na yule kijana. Kijana yule alikuwa anaishi maporini, alikuwa anaishi kwa kupiga kelele, alikuwa anaishi kwa kujikatakata, alikuwa ameharibiwa na mapepo. Yaani alipokutana na Yesu mapepo yakaondoka. Kwa hiyo watu wengi sana wakaja. Walipokuja walikuta mambo matatu yale tuliyosoma. Jambo la kwanza, alikuwa hawezi kukaa na kutulia, lakini siku hiyo wakafanya nini? Wakamuona amekaa, ametulia, amepona. Mwambie mwenzako tulia. Leo utatulia, leo utapona, leo utakaa, utasikia amani. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Yesu yuko mahali hapa. Bwana asifiwe. Alikuta tayari amekaa, kukaa, kutulia, kusikia amani, amekaa. Hebu kila mmoja futa hewa, sema. Unajua unapopanda mlima kwa jua kali na ukutane na kivuli au ukutane na una kiu, uone mtu ana maji au kasoda baridi, unaona sehemu ya kutulia chini ya kivuli, unakunywa soda yako, unakaa, unakunywa, alafu unasema au mnasemaje hapa? Ni hui au hu? Oh. Akakaa, akatulia. Yesu akiingia maishani mwako unatulia. Bwana asifiwe sana. Hata kiu inaisha, masumbuko yanasumbua mawazo yako yanatulia, yanatii, yananyenyekea neno la Mungu, yanatulia. Watu walio na Yesu wametulia. Kuna nyimbo nilisikia kwenye redio ilikuwa inaimba mapepe. Unaifahamu hiyo? Mapepe, mapepe, sijui mapepe. Au hauwezi kuwa mapepe ukiwa umetulia ndani ya Yesu. Lakini kama hauna Yesu, wewe unakimbia kama mapepe. Tulia. Jambo la pili walilolikuta, simama mahali ulipo. Hata nyinyi mliokaa huko kiwanjani hapo mwisho kabisa, tii neno la Mungu na tusimame tuombe. Kutii neno la Mungu na kumheshimu Mungu. Naomba walio mbali wasogee kidogo tuombe. E binti, e kijana, we mtoto usikimbie, njoo hapa karibu tuombe. Mama njoo na mtoto wako umebeba mgongoni, sogea hapa. Kila mmoja sogea hapa tuombe. Ni baraka tu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sogea hapa kwenye hii kamba. Na watu ambao wako mbali, hapo hapo, hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Simama nyuma ya kamba hapo. Na wote walio mbali, nyinyi msimame tu hapo mlipo sawa, hapo ulipo sawa. Naomba wale wako mbali sana, naomba ni nyote tusogee. Tusogee hapa. Ninyi mko juu, na kama kuna watu wako nyuma ya jukwaa, njoo kwanza, njoo kwanza. Haleluya. Haleluya. Tunataka kuomba na tunataka kuwaombea baraka. Kwa hiyo watu wote mtulie, kila mmoja atulie mahali alipo.
Wanaofanya wahudumu watulie mahali walipo, wote mtulie mahali mlipo, tuombe. Nimeuliza swali, je, unataka kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unataka kuacha dhambi zako zote na kumpa Yesu maisha yako? Unataka kumkaribisha Yesu ndani ya maisha yako na ndani ya familia yako? Nyosha mikono miwili tuombe kwa jina la Yesu. Nyosha sana juu. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Jesus. Nyosha mikono juu. Nyosha kwa imani. Maana Yesu yuko mahali hapa. Atakayebadilisha maisha yako yuko mahali hapa. Uwepo wake uko mahali hapa. Uwepo wake uko mahali hapa. Umempokea Yesu ndani ya moyo wako. Rudia maneno haya. Sio mimi unaniambia, unamwambia Mungu, mimi nakusaidia tu. Sema, Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Jioni ya leo, turudie wote na wale wako nyuma, nyosha mikono juu, rudie. Jioni ya leo nimesikia neno lako na nimekubali kuliamini na kuacha dhambi zangu zote na kukufuata wewe. Kuanzia leo nimeokoka na muacha shetani na kazi zake zote na kuamini wewe uliyenifia msalabani, uliyemwaga damu yako ili niokoke, na kukaribisha Yesu ukae ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa na kupokea Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Nyosha mikono miwili tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante. Hebu wote tunyoshe. Baba, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu wa upendo. Asante Bwana kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Asante kwa neno lako la jioni ya leo ambao watu wako wamelipokea, na mimi ninatangaza kuanzia sasa neno lako likawa na nguvu katika maisha yao kwa jina la Yesu. Ninavunja nguvu za shetani, nguvu ya dhambi kuanzia sasa. Kila aina ya dhambi ilikuwa imekalia maisha yao, ninaikemea kutoka kuanzia sasa, toka kwa jina la Yesu. Dhambi yoyote ile ninakukemea, achia watu wa Mungu kuanzia sasa. Roho wako Mtakatifu akatawale maisha yao, na neno lako likawe neno la baraka, neno la kuongoza maisha yao, likawe mwanga wa maisha yao. Asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante Bwana. Endelea, waimbaji wawili waingie kwa hiyo nyimbo. Tuseme ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Na tunapoendelea kuabudu Mungu, baadaye tunaenda kuombea wagonjwa. Kama unaumwa, kama una shida, kama unasumbuliwa na mapepo, tutafuata kipindi cha kuombea wagonjwa. Lakini ninataka niwaulize watu ambao mmepokea Yesu mara ya kwanza jioni ya leo, kama umempokea Yesu, nyosha mikono mahali ulipo. Hata ukiwa nyuma nyosha. Je, unataka wachungaji wajue majina yako na wakuombee? Kama unataka sema ndio. Ndio. Naomba sasa wahudumu wana zawadi ya kitabu kwamba umeokoka leo mara ya kwanza na unahitaji watumishi wa Mungu wakuombee, wakutembelee. Hebu wahudumu, naomba mzunguke, mwingine mwende katikati. Akifika usikubali kupokea kitabu tu bila kumwambia jina lako
Na adresi yako, mwambie majina lako, mwambie adresi yako, ili wachungaji wao wanakuombea, na aache hiyo zawadi ya kitabu. Haleluya. Kwa hiyo tunawapa dakika 10, dakika 10 mume mmemaliza, ili tuombee wagonjwa.
Wewe Bwana,
Hebu tunyoshe mikono na tumwabudu Mungu wakati wahudumu wanaendelea kuwapa vitabu. Wahudumu, fanya haraka haraka, maana ni dakika chache, dakika 10. Jiandae kupokea nguvu za Mungu. Ujiandae kupokea uponyaji wako.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana,
Wewe tu,
ni wewe Bwana,
wewe tu.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Hebu kama umeokoka na hujapokea kitabu, umeokoka leo na hujapokea kitabu, nyosha mkono wahudumu wakuone, wakuletee zawadi ya kitabu. Wahudumu, usichelewe sana. Yaani fanya haraka haraka kama vile dokta wanafanya wakiandika haraka haraka wakikimbia, maana tuna dakika chache sana. Na kuna nyimbo nataka muimbe, sijui kama au mna nyingine mmeona nzuri. Tuni hiyo ni sawa au mtaenda ile? Aha. Kwa hiyo naomba wahudumu wanatusaidia, hata mkiona inachukua muda, hata na wachungaji watusaidie, ili asiokoke mtu na asikose zawadi ya kitabu na kujulikana, ili tukamuombee. Kwa hiyo tufanye haraka, tukimaliza kuabudu, kuwa tayari kupokea uponyaji. Mungu anafanya, Mungu anatenda, Mungu anaokoa, Mungu anaponya yale yaliyoshindikana, hata yameshindikana kwa wanadamu, kama alivyomsaidia huyu kijana wa Biblia, mbele ya Mungu yanawezekana. Uwe tayari. Hebu uwanja wote tuabudu pamoja. Nyosha mikono na tuimbe, imba kwa sauti yako. Imba kwa sauti yako. Oh, ametenda, ametenda. Na wachungaji mubarikiwa, naona wanaenda kusaidia wachungaji. Nyosha mkono wakufikie kama hujafikiwa. Kama hujapokea kitabu, nyosha mkono wako akuone. Wengine tuendelee kuimba, wengine tuendelee kuabudu. Wakati wanapokea vitabu wengine, endelea. Wana maombi, omba, maana wakati huu ni wakati wa Mungu kujidhihirisha. Siwezi,
Siwezi kueleza,
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
nami wewe
Ametenda maajabu,
Yesu ametenda
ametenda maajabu,
maajabu, nami siwezi,
Wote tuimbe, wote tuimbe.
Siwezi,
Siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza,
siwezi, Baba wewe,
ametenda maajabu,
nami wewe siwezi kueleza, Zimebaki dakika 5. Kwa hiyo toeni vitabu haraka haraka. Siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Yesu huyu ametenda
Ametenda
maajabu, nami wewe
oh, siwezi kueleza, oh, siwezi. Aliyebaki hajapokea kitabu, nyosha mkono wa kuone. Kama umeokoka na hawajakufikia, nyosha mkono. Ametenda maajabu. Naomba Bishop Feso awe karibu. Hebu niulize tena, kama hujapokea kitabu na umeokoka leo, nyosha mkono wa kuone. Dakika 2 zimebaki na tunaingia kwa uponyaji. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tunyoshe mikono miwili juu. Kanisa wote tunyoshe mikono, watumishi wote, uwanja wote tunyoshe mikono miwili juu. Haleluya, haleluya. Naomba wachungaji wote na wahubiri wote waje ili tuanze kuombea watu. Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
haleluya. Nataka nikukumbushe, Yesu hatoi wokovu tu, bali anatoa na uponyaji. Anaponya, anafungua. Naomba kama uko hapa una shida yoyote, una magonjwa, umefungwa na mapepo, au kuna hitaji zito sana ambalo linafanya hauna amani ndani ya familia yako, ndani ya maisha yako, au unaumwa, kile kilichoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Na kama uko tayari kupokea na unaamini kwamba huyu Yesu yuko hapa leo kwa ajili yako na unahitaji kumpokea, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, nyosha mkono mahali ulipo. Nafikiri wachungaji wanaona kila sehemu, tuzunguke wachungaji wote, tuwafikie wote kwa jina la Yesu Kristo. Haya, nyosha mikono miwili. Uko tayari kupokea? Kuanzia sasa tunakemea nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunachukua mamlaka ndani ya neno la Kristo, ndani ya jina la Kristo. Ye magonjwa ninakukemea kwa jina la Yesu. Wewe pepo unayeleta magonjwa, kuanzia sasa ninakuamuru toka kwa Jina la Yesu, ninavunja nguvu za mapepo, ninavunja nguvu za shetani, ninakemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninautuma moto. Microphone nyingine mpe bishop kwa jina la Yesu Kristo. Na mtumishi wa Mungu mwimbaji, hebu tuombe. Wachungaji, usisimame sehemu moja kwa wako watu wengi. Roho akikuongoza mwekee mkono, na tunatuma neno, neno la nguvu, neno la uponyaji. Nyosha juu mikono, nyosha mikono uiamini ya kupokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu ya Bwana ikatembee kwa jina la Yesu.
We magonjwa ninakukemea, pepo unaileta magonjwa aina ya kila yoyote, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila roho ya kansa, kila roho ya ukimwi, kila roho ya malaria, my God, kila roho ya maumivu na mateso, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai.
Nguvu za shetani, nguvu za mapepo, nguvu zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za waganga, nguvu za wachawi, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
My God, nguvu za uchawi bomoka, bomoka, bomoka. Nguvu za uganga, uganga bomoka, uchawi bomoka,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
magonjwa bomoka, aina yote ya nguvu za giza, toka ndani, toka ndani, achia.
Wakristo wote tuombe, wana maombi tuombe, kila mmoja inua sauti yako na uombe.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Waimbaji omba, waombaji omba popote
Kwa jina la Yesu,
Toka ndani, ondoka,
ulipo,
kila pando la adui
ondoka, ondoka, ondoka,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu.
kila roho ya uvimbe,
Moto wa Bwana,
Toka kwa jina la Yesu.
kila roho ya mateso,
moto wa Bwana,
Toka kwa jina la Yesu.
kila roho ya mateso, roho ya
moto wa Yesu, moto wa Yesu,
Toka kwa jina la Yesu.
magonjwa, roho ya laana, ondoka.
Toka kwa jina la Yesu.
moto wa Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya laana achia, roho ya laana achia,
Kwa jina la Yesu.
Ninavunja mapepo,
Kwa jina la Yesu moto.
roho ya laana achia, roho ya magonjwa
ninavunja laana zote
Kwa jina la Yesu
achia, roho ya
kuanzia sasa.
moto.
magonjwa achia, nguvu zote
Pokea,
Jina la Yesu moto.
za giza, nguvu za
pokea.
Jina la Yesu moto.
mateso, nguvu zote,
Yes,
Moto wa uponyaji,
toka, ondoka, ondoka, ondoka,
yes,
moto wa kufunguliwa,
ondoka, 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 ondoka,
yes,
moto wa kuwekwa huru,
ondoka, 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 ondoka,
kwa jina la Yesu,
moto wa kufunguliwa
ondoka, ondoka,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
ondoka, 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 ondoka,
in the name of Jesus.
Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa,
magonjwa yote chomoka, kila aina ya
Kwa
pokea kuwekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
mapepo, kila aina ya mizimu, kila aina ya laana, kila aina ya mikosi, ondoka ndani, ondoka, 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 roho za uchawi zote ondoka, roho za mizimu yote ondoka, roho za laana ondoka, kansa ondoka, mapepo
Kila uchawi toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Vifungo vyote hama, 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 hama kwa jina la Yesu,
In the name
toka kifua, baba,
toka kwa jina la Yesu.
of Jesus.
Moto, moto, moto ula, moto ula, unateketea, teketea, teketea, teketea.
mapepo na mizimu yote toka kwenye kifua, toka kwenye kifua, toka kwenye kifua, uzito kwenye kifua, mapepo ondoka ndani,
Kazi za giza vunjika, haribika, ng'oka, ondoka.
hauna nafasi tena kwa jina la Yesu hai, hauna nafasi tena.
Mwache huyu awe huru, mwache mwanamke huyu awe huru kwa jina la Yesu.
Mwachie, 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 mwachie awe huru, mwachie awe huru, mwachie awe huru, mwachie awe huru, mwachie awe huru kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa, kuwekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwachie awe huru, mwachie, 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 mwachie mama yule, mwachie baba yule katika jina la Yesu hai.
Maisha yako yanabadilishwa kwa jina la Yesu. Unafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Holy Spirit, name of Jesus Christ. In the name
Kila eneo la maisha yako linafunguliwa leo, linafunguliwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu na kwa moto.
Achia, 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 chomoka, achia, achia, achia,
Kila aina ya mateso, kila aina ya magonjwa, kila aina ya vifungo, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
achia, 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 ondoka enye mapepo, toka ndani, mapepo toka ndani, mapepo toka ndani,
Kila aina ya uchawi, achia kwa jina la Yesu. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Kila aina ya vifungo, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
achia maisha yao, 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 achia maisha yao,
Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru. Giza la mateso kwa jina la Yesu, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwenye afya, iwe nuru kwenye familia, iwe nuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let them be free. Let them be free. Let them be free.
Kwenye uzao wa tumbo la mwanamke huyu iwe nuru kwa jina la Yesu.
Let them be free. Let them be free. In the name of Jesus.
achia.
Mapepo ya giza, achia watu hao, achia watu hao, achia mtu huyu, achia, achia nafsi yake, achia kichwa, achia ufahamu wake, achia viungo vya mwili, achia magoti, achia mgongo, achia mifupa, achia damu
The name of Jesus. Let them be free. Let them be free. Those who are sick, those who are bound in the devil, in the name of Jesus, let them be free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of
Achia mifupa, achia mwili, achia roho, achia nafsi, jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Uzima wa Yesu unaingia sasa kwa jina la Yesu. Makao ya adui, makao ya mapepo, kwenye
Achia maisha, achia, achia maisha,
May you touch their hearts,
vifundo, kwenye miguu, kwenye
achia.
in the name of Jesus.
mgongo, kwenye damu, kwenye nafsi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
In the name of Jesus Christ.
Shetani achia, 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 achia.
Yesu. Funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shetani achia, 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 achia. Shetani achia, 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 achia. Shetani achia, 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 achia. Achia mwili, achia roho, achia nafsi.
Tunamchomoa huyu kwenye mashimo ya uchawi, kwenye magereza ya uchawi, kwenye magereza ya uchawi, mapepo yaliyokamata tumbo, yaliyokaa kwenye kifua, toka kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia. Achia, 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 achia.
Piga kelele toka, piga kelele toka, Toka kwa jina la Yesu. Mwachie huyu mama, mwachie huyu kaka, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of In the name of
Anafunguliwa, anawekwa huru. Achia nafsi yake, achia akili yake, achia nyota yake, achia neema, achia kwa jina la Yesu.
Hallelujah, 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 hallelujah. Let your glory Let your Holy Spirit be.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mvua ya moto, mvua ya moto, mvua ya moto, moto ulao, moto unaoteketeza, moto unaoteketeza.
Let your Holy Spirit be. Let your Holy Spirit be. Let your Holy Spirit be. In the name of Jesus. Let your Holy Spirit be.
Enyi mapepo, mapepo, teketea muwe majivu, teketea muwe majivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let your Holy Spirit be. Let your Holy Spirit be. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Waachie watu wawe huru, achie mwanamke huyo awe huru.
Let them be free. Let them be free. In the name of Jesus.
Unapigwa, pigwa, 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 tunakupiga kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu.
Let the fire of the Holy Spirit. Let the fire of the Holy Spirit.
Fire, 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 fire on fire, moto juu ya moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vita ya uzao kwa jina la Yesu, kila pando la magonjwa, kila pando la mapepo, kila pando la mizimu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu.
Let the fire of the Holy Spirit work on them. In the name of Jesus. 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 Oh, hallelujah. In the name of Jesus. The fire of the Holy Spirit be on them. The fire of the Holy Spirit be there.
Saa yako ya kuonea imekwisha, saa yako ya kuonea imekwisha, saa yako ya kuonea imekwisha leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus, we bind all the devil.
Kwa jina la Yesu tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza uhuru, tunatangaza kufunguliwa.
We fire all the spirit. We fire all the witchcraft. We fire everything. In the name of Jesus, let them be free, oh Lord.
Achia tumbo, achia magoti, achia mgongo, achia tumbo, achia masikio yasiyosikia, achia macho yasiyoona, miguu isiyotembea, pepo udhaifu, toeka kwa jina la Yesu.
Let them be free, oh Lord. Let them be free, oh Lord. May heal them in the name of Jesus.
Hilo tumbo lisilozaa kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Be healed in the name of Jesus.
Roho ya mauti kwenye tumbo, roho ya mauti kwenye miguu, kwenye masikio, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Be healed in the name of Jesus.
Hayo mapando kwenye tumbo, vitu vya kipepo alivyolishwa, alivyolishwa kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus. Oh, Rico
Ewe joka wa zamani, shetani, loose kwa jina la Yesu.
Oh, Rakasakaya Baba. Rico Sakaya Baba.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai,
Rico Sakaya Baba. Rico ya Baba. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Let them be free. Let them be free. Let them be free.
Mtoke huyu, mwachie huru, mwachie huyu, mwachie yule, mwachie yule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let them be free. In the name of Jesus. Let the fire of the Holy Spirit on each and every in the name of Jesus.
Huna mamlaka tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu inenayo mema, inenayo mema, inenayo mema.
Let them be healed. They healed in the name of Jesus.
Tunafuta haya yaliyonenwa, haya yaliyonenwa, kila matamko yaliyotamkwa ya ibilisi yanafutika leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu,
Heal them. Heal them in the name of Jesus. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Let them be free in
Thank you, Jesus.
kwa jina la Yesu.
the name of Jesus. In the name of Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwokozi.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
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 Hallelujah. Mwokozi. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Mwokozi.
Oh,
Hallelujah. Hallelujah.
hallelujah.
Hallelujah.
Nyanyua mikono miwili, mchapie Yesu makofi kwa matendo makuu ambayo Bwana amefanya.
Mwokozi. Yeah.
Nataka nikwambie kitu, Yesu yuko hapa na kuna jambo limetendeka kwa mtu. Nataka ujikague wewe ambaye ulikuwa unaumwa. Kama ulikuwa unaumwa kifua, kagua kifua chako. Ulikuwa unasikia miguu inauma, kagua miguu yako. Angalia nini ulikuwa huwezi kufanya. Nataka nikuhakikishie Yesu amekuponya kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hivyo naomba wahudumu na wachungaji, kama kuna mtu Mungu amemtendea jambo, naomba apite mbele hapa. Mtu Mungu amemtendea jambo, pita mbele mahali hapa. Usiogope. Njoo useme Bwana amekutendea nini. Njoo useme Bwana amekutendea nini. Ametenda, Ametenda mema. Mlete huyo mama, huyu Yesu ndio maana leo
Ninamtukuza
ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana leo ametenda mema.
ndio maana leo ninamtukuza.
Huyu Yesu ndio maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza.
Ametenda mema, ndio maana ametenda mema.
Mema Yesu, Yesu ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza.
Huyu Yesu ndio maana leo ninamtukuza. Ametenda mema, ndio maana leo. Naomba mic tafadhali. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Asime kutokea Rukureijo.
Unaitwa Asima, unatokea Kukuleijo.
Rukureijo, sasa wilaya.
Huko huko. Mchapie Yesu makofi kwa ajili ya mama huyu.
Nilikuwa naumwa.
Mama, nisikilize. Hebu niambie nini kimetendeka maishani mwako?
Sasa hivi naangalia watu, nilikuwa sioni.
Ulikuwa hauoni vizuri, saizi unawaona vizuri. Chapa makofi kwa Yesu. Mama, tatizo hilo limekaa kwako kwa muda gani?
Nikazaa mtoto akafa, macho yanafunika.
Ukazaa mtoto akafa, macho yakapofuka.
Mtoto akafa. Amin.
Kwa muda gani umekuwa na hiyo hali?
Nimemaliza wiki moja, nazaa mtoto miezi mitatu, nikakaa ndani na miguu siendi.
Ukakaa ndani na miguu ikawa haiwezi kutembea vizuri.
Nikasikia redio usiku, nikamwambia ya redio, nikamwambia mume wangu ninaenda huku Chimuli.
Ukasikia matangazo ya redio kwenye mkutano, naenda Chimuri nikakutana na Yesu.
Nimekuja hapa, nimekutana hapa na Yesu.
Nini kimefanyika sasa?
Sasa hivi naangalia vizuri.
Unaangalia vizuri na miguu yako inakaje? Nikinaenda, hebu tujaribu kidogo mama. Hey, hey, chapia Yesu makofi huko. Hey, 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 hey. Tukufu kwake Yesu.
Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya.
Unajua, subiri kidogo. Unajua hujasikia vizuri. Haujasikia vizuri. Mama, naomba urudie. Umejifungua mtoto,
Nimejifungua kanifanyia operation.
umejifungua kwa operation.
Ndio.
Baada ya kujifungua nini kikatokea?
Mtoto akamaliza siku tatu akaondoka.
Mtoto akafariki baada ya siku 3.
Tatu.
Nini kikaendelea maishani mwako?
Sasa hivi nimemaliza miezi mitatu, nikakaa ndani, nikaota nyoka kwenye kitanda changu,
Ukakaa ndani lakini ukaona nyoka kwenye kitanda na ukazipiga, macho yakafunika.
nikazipiga, macho yafunika. Ndio.
Nyoka wote wa kichawi wasije kwako katika jina la Yesu. Macho yakafunika, yakawa hayaoni vizuri.
Ndio. Amna.
Kwa hiyo umekuja hapa una shida, macho hayaoni vizuri.
Ndio, nilikuwa naangalia.
Ulikuwa unaangalia namna hii. Nini kimetokea baada ya maombi?
Sasa hivi, yani nikaja hapa, macho yakafunguka.
Macho yamefunguka. Sasa unaona vizuri.
Sasa hivi nawaona wote na huwa ndio.
Unawaona wote, hata waliovaa sare sare bado unawaona vizuri. Nyanyua mikono, mchapie Yesu makofi.
Amen.
Sasa hebu subiri kidogo.
Amen.
Mama, unamfahamu mhubiri? Unamfahamu mhubiri? Na nataka kujua uliwahi kukutana naye huko nyuma? Tumekufundisha namna ya kuja kuongea. Maana wanasemaga walokole wanafundishaga.
Nimejileta.
Umejileta mwenyewe na Mungu amekutendea miujiza.
Ndio, nikasikia redio.
Si umchapie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza,
Ndio maana leo, ndio maana leo.
namtukuza, namtukuza.
Mama, Mungu akubariki. Hebu sogea hapo, sogea hapo, ubarikiwe na mtumishi wa Mungu. Kijana karibu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Renatus Novati kutoka Chimuri hapa sasa hivi.
Unaitwa hivyo hivyo kutoka Chimuli.
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Twende pole pole kijana. Unaitwa nani tena?
Mimi kwa jina naitwa Renatus Novati kutoka Kimuli.
Renatus, unatoka Chimuli. Kwa nini umesimama hapa saizi?
Mimi kwa kweli nimekuja kwenye mkutano. Lakini tangu usiku nilipokuwa nimelala, kasikia Roho ananiambia, kijana umekufa kabisa. Kila siku nakunywa pombe za kupundikiwa.
Umekufa kabisa.
Kila siku kabisa, yani hata nguo mimi nagusa, hata nguo mimi nagusa Tunalala, watu wanakuja usiku wananichukua.
Ehe. Ukiwa umelala kuna watu wanakuchukua na ukiwa umelewa.
Usiku wanaambia kwamba kijana, nasema kijana,
Ehe.
twende kazini.
Ehe.
Kwa waganga nimeenda, shamba nimeuza, wala wadanganya wala
Ehe. Ehe. Pole pole, kweli wamekuchana chana chale nyingi.
kwa kweli.
Una chale karibu 600 kijana.
Yani nimekuja sasa hivi na kwa kweli nilipona, kwa kweli kitu kimetoka ndani yangu.
Ehe. Ehe.
Kwa kweli mimi
Wakati maombi yanaenda, unaona kuna kitu kimetoka ndani yako. Roho ya ulevi kutoka na wewe kwa jina la Yesu.
yani kidogo nianguke.
Ehe. Jamani, kuna watu wanamuelewa huyu kijana hapa.
Kidogo nianguke.
Kidogo uanguke.
Lakini wapendwa, Mungu ameniokoa.
Mungu amekuokoa.
Amenitoa mbali.
Ameinua.
Kwa kweli mimi kila siku ninalewa, navuta sigara, hela zangu zinaenda hivyo hivyo.
Ndio. Ndio. Jamani. Mchapie Yesu makofi tafadhali. Amenitendea. Amenitendea. Emmanuel amenitendea. Emmanuel amenitendea. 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 Emmanuel amenitendea. Emmanuel amenitendea. Emmanuel amenitendea. Emmanuel amenitendea. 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 Emmanuel amenitendea. Emmanuel amenitendea. Emmanuel amenitendea.
Kijana nimemtolea maisha yangu.
Emmanuel. Hebu subiri usikia. Subiri, subiri. Ngoja uone mapepo yanavyotesa.
Huyu kijana mimi nimemtaka miaka mingi. Miaka 20. Mimi jina langu naitwa Bimuna.
Eh?
Naitwa Bimuna.
Okay.
Naitwa Bimuna.
Eyawe, eyawe usifiwe.
Huyu kijana
Eyawe, eyawe usifiwe. Eyawe, eyawe usifiwe. Eyawe, eyawe usifiwe. Eyawe, eyawe usifiwe. Eyawe, eyawe usifiwe Yawe. Usifiwe Yawe. Usifiwe Yawe. Yawe usifiwe. Mungu wa kiburi, Yawe usifiwe. Mungu wa uponyaji, Yawe usifiwe Yawe. Usifiwe Yawe. Usifiwe Yawe. Yawe usifiwe. Yawe usifiwe. Yawe. Yawe. Njoo hapa kijana. Kuna ushuhuda mwingine hapa Bwana amefanya.
Pambano Bwana usifiwe.
Busweli, tunaomba maiki hiyo.
Nzambe yakayo.
Okay, kijana unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hosea Lazaro. Hosea Lazaro.
Unaitwa Hosea Lazaro. Kwa nini uko hapa saizi?
Mimi kuwa hapa nimekuja kushukuru Mungu kwa jambo Mungu alilonifanyia.
Ehe. Ndio. Ndio.
Takriban wiki mbili zilizopita nilikuwa nimeshikwa na jiwe moyoni kama jiwe, nikiinama ninashindwa kuinama, kulala chale hamna, fanya hivi hamna.
Ehe. Ulikuwa umeshikwa na jiwe moyoni. Ehe. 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 Ehe.
Nikajaribu kwenda pharmacy.
Ehe.
Pharmacy nijaribu kutumia dawa za aina tofauti, si ilishindikana, nikaendelea kuumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nashukuru Mungu, mke wangu akaendelea kunifariji.
Ehe. Mhm.
Akasema mume wangu siende mahali popote.
Jamani, wenye wake Mungu muwatunze sana, alimfariji.
Akanifariji.
Ehe.
Aliponifariji akasema Mungu atakuponya.
Ndio. Ndio.
Yaani mahali ulipo
Mke wako yuko hapa?
sijui kama amekuja.
Ah, tuendelee.
Kwa kweli namshukuru Mungu, na mimi nikajitia moyo na Mungu akanisaidia.
Ndio. Ehe. Yes.
Sikuweza kutumia dawa za kienyeji zote zile.
Ndio.
Baadaye nikaja kanisani hapa Agape.
Ehe.
Nilipofika Agape, nikaja kanisani,
Ehe. Ehe.
Nikapiga maombi nikaomba na wenzangu, ila sikufanikiwa kumwambia mtu yoyote yule.
Ndio. Ndio. Okay, sasa umekuja hapo kuna unasikiaje kwenye jiwe, kwenye moyo?
Sasa baada ya kufika hapa kwenye mkutano, baada ya kusema kuombea wagonjwa, mimi wakati nimenyosha mikono wanaomba, nikasikia joto limepanda la ajabu.
Ndio. Ndio. Joto likapanda la ajabu.
La ajabu kabisa.
Sema fire.
Baadaye nikasikia mishale moja matata inafanya hivi, yani kwenye ile sehemu inapiga kwa ajabu kabisa.
Mishale moja matata inafanya hivi.
Hapo sasa nikaanza,
Sasa nini kimetendeka? Bado unasikia jiwe liko kwenye moyo wako?
yani kiukweli tangia sasa hivi ile mishale na lile jiwe sijui liko wapi.
Kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Sasa unasikia jiwe halipo tena. Mungu amekutendea mema.
Yani Mungu amenitendea mema.
Nenda ukabarikiwe na mtumishi wa Mungu hapo. Mchapie Yesu makofi tafadhali.